Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala an-najati fil akhirati liman kana qalbuhu saliman. Faqala ta'ala: yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin alladhi yamliku qalban saliman wa kana yamliku ruhan tuhibbu al-afwa wal musamaha wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hatuna budi kuregesha shukurani kwa Allah aliyetuwezesha ikawa tumekutana sehemu kama hii. Yatosha kila mmoja kuregesha shukurani. Kila wakati huwa anasema maelezo kama haya ama maneno kama haya. Leo mada tutaelezea kuhusu moyo. Moyo, moyo, moyo una nini? Na moyo umekusanya kitu gani? Ni lazima wewe mwenyewe ujue moyo wako unapenda kitu gani na unakusanya kitu gani, kwa sababu moyo ndiyo sababu ya mwili wa mwanadamu kufanya kila kitu katika hii dunia. Kile ambacho kwamba unakifanya, kitu cha kwanza moyo, ni lazima moyo upende kile kitu, halafu wewe mwenyewe ndio ufanye kitu kama kile. Moyo una sifa ya kupenda. Moyo una sifa ya kupenda. Na kuna wakati moyo ukipenda, hata mwanadamu kama huyu akiambiwa hawezi kusikia, kwa sababu moyo wake umefanyaje? Umependa. Ndio inawezekana mwanadamu akawa anawazimu kwa sababu amependa kitu fulani, kumbe si makosa yake, ni kwa sababu moyo umependa. Kwa hiyo moyo unapopenda, huwa hata mzazi akikwambia, ukiambiwa, wewe itakuwa unafanya kile unachokipenda kwa sababu moyo umependa. Na ukiufuata moyo sana utakupeleka katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutaanzia Allah aliposema kwamba wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Kwa hiyo kuna watu, katika watu kuna wanaosema tumemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunaamini siku ya mwisho, wama hum bimu'minin, lakini watu kama hawa hawajaamini, hawakuamini, wanamhadaa Mwenyezi Mungu, wanamteza shere Allah na wale waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu kama hawa wanamhadaa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye amewaumba na amewaleta duniani, wamegeuka wanamhadaa, wanamteza shere huyu aliyewaumba, halafu wanawateza shere waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Mbele ukienda Allah anasema fi qulubihim maradhun, katika nyoyo zao kuna nini? Kuna maradhi. Fi qulubihim maradhun Katika nyoyo zao kuna nini? Kuna maradhi. Ilipokuwa ndani ya nyoyo zao kuna maradhi, fazadahumullahu maradha, Allah amezidisha maradhi katika nyoyo zao, kwa sababu nyoyo zao zina maradhi. Kwa vile zina maradhi, Allah subhanahu wa ta'ala amezidisha yale maradhi ndani ya nyoyo zao. Kwa nini niseme hivi? Kwa sababu inawezekana wewe, Mola subhanahu wa ta'ala, kitu cha kwanza, hataki mtu ambaye ndani ya moyo wake kuna chuki, kuna hasad, halafu kuna maradhi ndani ya moyo. Mfano, kuna mtu ambaye anaweza akawa kiongozi na kuna mtu ambaye mtu kama huyu watu wakimtazama ni mzuri kwa uongozi wake, anapokutana na watu maneno yake huwa yanakithiri na utamuona anatabasamu mbele ya watu. Yaani ukiangalia uso wake unatabasamu, maneno yake wewe mwenyewe unaridhika. Kumbe ndani ya moyo kuna maradhi, anacheka kwenye sura, lakini kwenye moyo kuna nini? Kwenye moyo kuna nini? Kuna maradhi. Na ndio maana qala al-Imamu Ali karramallahu wajhahu, katika msemo wake akasema, lau kana kalamu nnasi fihi khairan lima qala Allahu qul a'udhu birabbin nasi. Lau ingelikuwa maneno ya watu ni kheri, ndani yake kuna kheri, kwa nini Allah amesema qul a'udhu birabbin nasi? Kwa nini awaambie watu wasome Qur'an, wasome qul a'udhu birabbin nasi? Anawaamrisha watu wajilinde na Mola wa watu. Kwa nini Mola aseme hivi? Kwa sababu unaweza ukakutana na mtu sura yake inavutia, maneno yake yanakufurahisha, lakini kwenye moyo kuna nini? Kuna maradhi. Kwa hiyo ni lazima uangalie moyo wako, kuna kitu gani ndani ya moyo. Inawezekana unachokisema kumbe kwenye moyo umeficha makubwa. Kuna watu hupata pressure, haina maana kila mmoja anapata pressure, anapata alsa, magonjwa ya moyo, haina maana kwa sababu moyo kuna vitu vizito vimeingia ndani ya moyo. Leo umemuudhi, amevumilia. Kesho huyu atamuudhi, amevumilia. Mwisho wake utamuona huyu amepata maradhi, anameza dawa kila siku. Kumbe sababu ameudhiwa na mtu fulani, ameudhiwa na mtu fulani. Ule moyo umeshindwa kubeba yale mazito, mwisho wake ikawa umepata maradhi. Kwa hiyo ina maana kuna watu ambao anaposimama mbele ya watu akieleza kitu watu wanafurahia, kumbe kwenye moyo wake kuna maradhi. Lakini kuna watu ambao nyoyo zao huwa ziko safi. Ina maana watu kama hawa ni wazuri. Ndio maana wale ambao wameamini, wale wenye roho safi, inaposomwa Qur'ani mbele yao nyoyo zao huwa na utulivu. Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillahi ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kuna watu ambao nyoyo zao zimetulia, inaposomwa Qur'an, dhikri ya Allah, yani zile nyoyo huwa zinatulia, kwa sababu aya ambazo kwamba zinasomwa wao wameziamini, na mtu kama huyu moyo wake umetulia kwa sababu anatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa na amani, na anapotabasamu kwenye sura, hata kwenye moyo pia kuna furaha. Wakati anapokutana na wewe anafurahia, na anachokizungumza ni cha ukweli, hadanganyi. Kwa nini niseme maneno kama haya? Huwa nasema maneno kama haya, kila mmoja ana moyo hapa. Kila mmoja ana nini? Ana moyo. Kuna mtu hapa anahuzunika hapa kwa sababu kuna makubwa yamempata. Tunamjua sisi? Sisi tunamjua? Hatumjui. Anayemjua ni nani? Analia ndani ndani. Na kuna mtu hapa amefurahia kwa sababu kuna kitu kizuri. Kwa hiyo ina maana huyu mtu anafurahia. Na wakati unapokuwa na watu, inatakikaniwa moyo wako yale mawazo uyatoe, kwa sababu unapoyatoa Ina maana wewe unafurahia duniani na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwanadamu huu moyo, Mtume ameeleza katika hadithi yake, Mtume anasema ala wa inna fil jasadi mudghatan idha saluhat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalbu. Mtume anasema kuna katika mwili kinofu ama kinyama. Katika mwili wa mwanadamu kuna nini? Kuna kinyama. Kinyama hichi Bwana Mtume anasema pindi kikitengea, kikiwa kizuri kinyama kama hichi, mwili wa mwanadamu hutengea, yani huwa sawa. Kipande hichi ambacho kwamba kiko ndani ya mwili wa mwanadamu, yani kinyama kikiwa sawa, mwili wa mwanadamu huwa nini? Huwa sawa. Utaona mtu ananenepa, ananawiri kwa sababu maisha yake masha Allah, moyo wake ni safi kabisa, kwa sababu kile kinyama kimetengea ndani ya mwili. Utamuona anakuja shule ana furaha, akizungumza na mtu anacheka, anatabasamu huku na huku, kwa sababu kile kiungo ndani, kile kinyama ndani ya mwili kimefanya nini? Kina amani. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu kinyama kama hichi kikiwa na amani ama kikipata amani, mwili mzima huo unapata amani. Na vile vile katika mwili kuna kinyama, kile kinyama kikiharibika, mwili wa mwanadamu wote hufanya nini? Hufanya nini? Uharibika. Mwataka kujua hicho kinyama ni kinyama gani? Mtume anasema ala wa hiya alqalbu. Kinyama alichokieleza Mtume ni nini? Moyo. Ni nini? Moyo. Moyo una njia mbili. Moyo ukiwa sawa, mwili wako unakuwa sawa. Njia ya pili, moyo ukiharibika, mwili wako huharibika. Sasa huyu ambaye kinyama chake kimekuwa sawa, huyu anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, anafanya yale ambayo Allah amekwenda kumwamrisha. Utamuona huyu mtu akisikia adhana anaenda msikitini, utamuona mtu huyu inaposoma kusoma Qur'ani analia, utamuona anapotangamana na watu anazungumza na kucheka na ako tayari kusaidia watu, kwa sababu hichi kinyama ndani ya moyo kimekwenda kuwa sawa, ana roho safi. Na njia ya pili ni mtu ambaye huyu kinyama hichi kimeharibika. Kinapoharibika mwili wake huharibika. Sasa kinyama hichi kikiharibika, utamuona anatembea anasengenya huyu, utamuona ameenda anawafanyia mabaya mabaya watu fulani, kwa sababu ndani ya moyo wake kuna chuki. Kwa nini mtu fulani apate, mimi sina? Hapo mmevaa vizuri, lakini hapa hapa kuna mtu anaona kuna mtu fulani amevaa vizuri kuliko mimi, anatia dukuduku kwenye moyo wake, ana hasadi ndani ya moyo wake, ana mabaya katika moyo wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani mtu fulani yeye ni mzuri zaidi, amevaa vizuri zaidi, mimi sina? Kwa sababu hiyo utamuona anakufanyia mabaya, licha hapa hata nyumbani utaona mtu anafanya mabaya. Na ndio maana Allah anasema nini? Wa min sharri hasidin idha hasada. Allah, na kutokamana na shari ya hasidi anapohusudu. Kwa nini apatikaniwe hasidi mwenye kuhusudu watu? Kwa sababu kinyama kile kimeharibika ndani ya moyo wake, kwa sababu ana chuki, kwa sababu mwili wake umeoza. Sasa utaona anawafanyia watu mabaya, lakini anapowafanyia watu mabaya, wewe mwenye moyo uliosalimika inatakikaniwa uwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala na umuombe Allah, zile shari zake haziwezi zikakufikia, kwa sababu wewe una upendo na watu, una upendo na Allah, na wewe una upendo na watu wote, unafuata kile ambacho kwamba Allah amekwenda kukuamrisha. Huyu ambaye kwamba mwili wake umeoza, huyu ambaye kwamba yeye anafanya mabaya, unapojitenga na yeye kupitia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapata furaha na unakuwa na utulivu katika hii dunia. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba ni kikubwa, inatakikaniwa mtu awe na moyo msafi, msema ukweli, Halafu mtu mwenye upendo na watu. Nafikiri tunaelewana hapa. Kwa sababu Allah, Bwana Mtume anasema Allah anachokiangalia, anaangalia nini? Moyo. Mtume anasema, anasemaje? Anasema inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mtume anasema Allah haangalii mili yenu. Wewe umekuwa mzuri, umenenepa, unapotembea wewe mwenye kila mmoja anakusifu mashallah, huyu anatembea kama kinyonga, wewe Allah haangalii mili yenu na wala Allah haangalii sura zenu. Nani mzuri, nani si mzuri, nani ako hivi, wewe umejipamba, unapendeza, ukitoka kwa watu unaonyesha watu wewe una sura nzuri mashallah, kila mashallah, watu wanavunja vidole mtu fulani. Lakini Allah haangalii uzuri wako. Lakini anachoangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaangalia nini? Anaangalia nini? Anaangalia nini? Moyo. Moyo na matendo yenu. Anachokiangalia Allah ni kuangalia moyo wako, unafikiria nini, unafanya nini. Moyo wako ukisalimika na matendo yako yakiwa mazuri, umefaulu duniani mpaka mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moyo, moyo, moyo ndio kila kitu. Wakati mwingine mtu hupenda mpaka ikawa anadanganya pia. Nasema mimi nakosa usingizi kwa sababu yako. Mimi nikilala saa 8 za usiku, saa 6 sipate usingizi, mimi silali. Usingizi unaruka, mimi silali na kufikiria wewe tu. Lakini inapofika asubuhi ukienda kwao unauliza, huyu Ali yuko kweli? Utaambiwa huyu Ali amelala, hajaamka. Saa 5 unauliza, umeambiwa anafanyaje? Amelala. Lakini usiku amekudanganya yeye hafanyi nini? Halali. Kumbe ni muongo, anadanganya tu, kwa sababu ndani ya moyo wake kuna nini? Kuna maradhi. Basi macho ya mtume ilikuwa yakilala, lakini moyo wa mtume ilikuwa haulali. Macho ya mtume yanalala, lakini moyo wa mtume ilikuwa haulali. Na moyo ukiwa hai, wewe mwenyewe unafurahia duniani. Ukitosheka na kile alichokupa Allah na moyo wako ukiwa na furaha, wewe umefaulu duniani na mbele ya Allah. Kile alichokupa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukiregesha shukurani, Allah anakuzidishia. Lakini ukimkufuru Allah, adhabu ya Allah ni kali. Kwa hiyo Mtume anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala haangalii mili yenu wala haangalii sura zenu. Anachokiangalia Allah, anaangalia moyo na anaangalia matendo yenu. Munafanya nini? Munafanya nini? Hivi kuna baadhi yetu hapa hawakuswali swala alfajiri. Wako hapa wanajijua wenyewe. Wameanza kuangaliana. Mshaanza kuangaliana. Mwangalie jirani yako alafu muangalie kwenye sura. Mwangalie tu. Ukimwangalia, ukiangalia unaangalia, ataanza kufunga funga macho. Ujue huyu hajaswali. Sababu alfajiri ametoka mbio anakuja shuleni kwa sababu walimu wasimchape. Acha nene mbio. Kwa hiyo umeacha kumtumikia Allah, lakini unakimbia kuja shule kwa sababu ya kuogopa nini? Bakora. Sasa wewe unakimbia bakora za duniani. Je, moto wa Allah utaweza? Umekuja huku kwa sababu mwalimu asikupige, mwalimu asiondoe bakora kukuchapa. Lakini je, ushawahi kufikiria adhabu ya Allah? Ushawahi kufikiria matendo yako ni mazuri kweli ya kuacha ibada? Wewe leo umetembea umekuja hapa, kuanzia uje hapa inawezekana kuna maneno takriban 1000 wewe umeyatoa na ni mabaya, na Allah yeye mwenyewe anajua, kwa sababu wewe moyo wako umekufa, kwa sababu wewe hauna matendo mazuri. Kwa hiyo kitu ambacho kama ni kikubwa, kitu ambacho kama ni kikubwa ni nyinyi kujipamba na matendo mazuri, na moyo wako upambe na matendo mazuri. Na ndio maana Allah akasema katika aya, amesema yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin Salimin. Kuna siku mali yako hayatokunufaisha na wala watoto, na Allah haangalii mambo hayo yote, lakini anachokiangalia Allah, illa man atallaha biqalbin salimin, ila yule ambaye ameenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na alipoenda moyo wake umesalimika. Umesalimika na nini? Hana na chuki na mtu, hana vita na mtu, moyo wake umesalimika. Na ndio maana watu, kuna siku Allah atatoa zile chuki ambazo ziko ndani ya nyoyo zao. Mola atatoa zile chuki, halafu baada ya kutoa chuki wawe nini? Ndugu. Mwisho anasema, mwisho anasema ala sururin mutaqabilin, watakuwa juu ya viti vya enzi wameelekeana. Wapi? Viti vya nini? Wamefanyaje? Wameelekeana. Ni wapi? Ni nyumbani kwenu? Ni nyumbani kwenu? Ni mtaani kwenu? Ni wapi? Wapi? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu mwenye chuki, ambaye moyo wake umekufa, una maradhi, una matatizo, moyo huu hauingii peponi. Atakachokifanya Allah ni kutoa zile chuki ambazo kwamba ziko ndani ya nyoyo zao. Baada ya kutoa zile chuki, sasa Allah subhanahu wa ta'ala awaamrishe mwingie wapi? Peponi. Halafu mkiingia peponi mtakuwa kwenye viti mnaangaliana, kwa sababu hakuna starehe na wala hatujaonja starehe kama starehe ambazo ziko wapi? Ziko wapi? Peponi. Wanaume nyinyi mkitaka kustarehe, acha dunia ikumbatie nini? Akhira. Ukiacha dunia ukikumbatia akhira, wewe utakapoingia peponi utakuwa kwenye kiti. Halafu ukikaa kwenye kiti unastarehe, unafurahia. Na peponi hakuna kuugua, hakuna chuki, hakuna maradhi, hakuna kufanya kazi. Kule ni kunywa maziwa tu, kula asali, kula vyakula, kunywa nini, pombe lile tunakunywa, pombe liko kule. Lakini pombe ambalo kwamba liko peponi halileweshi. Ukinywa hapo utalewa, lakini peponi lile pombe ukinywa uko sawa, kwa sababu lile ni pombe la nani? La Allah. Na ukitoka hapa kina nyumbani sema ustadhi amesema tunywe pombe duniani. Pombe la wapi? La akhira, katika pepo. Kwa hiyo tutastarehe peponi. Yote haya tumeyapata kwa sababu duniani tumetoa chuki, tumetoa matatizo katika nyoyo zetu. Tukisimama mbele ya Allah itakuwa ni wenye kufaulu. Mamake Nabii Allah Musa alipomtupa mtoto wake kwenye maji, na wakati ule Firauni kazi yake akisikia kuna mama amejifungua mtoto wa kiume anafanyaje? Wanafanyaje? Kata shingo, anamuua. Lakini angalia Allah namna akikupenda Allah akitaka kukuokoa. Allah kamjalia Nabii Allah Musa ameenda na maji akaenda akatolewa tena akaingia nyumba ya Firaun, na ndani ya nyumba ya Firaun kulikuwa na mtu mwovu na kulikuwa na mtu mzuri. Mtu mwovu ni nani? Firaun. Na mtu mzuri ni mke wake. Na wanawake waliosalimika, wanawake ambao wamesalimika kuanzia Nabii Allah Adam mpaka hivi sasa, wanawake ambao kwa Mwenyezi Mungu amesema pepo ni halali kwa wao ni wanawake wangapi? Ni wanawake wangapi? Sasa jiulize wewe uko hapa. Nana Khadija, huyu pepo ni halali kwake. Khadija, mnamjua Khadija? Nana Khadija, mke wa mtume wa kwanza. Mtu wa pili ni Fatima. Fatima ni nani? Ni mtoto wa mtume. Mamake ni nani? Khadija. Yaani mtu na mamake wataingia wapi? Halafu na nani? Na Asia. Asia, mnamjua Asia? Asia ni nani? Ni nani? Mke wa Firauni. Mke wa Firauni ako na Firauni. Firauni ni mwovu, anaua watu, lakini Allah akampelekea mke mwema pale pale. Halafu yule mke ikawa ndiye mtetezi wa nani? Wa Nabii Allah Musa.
Musa nani Firauni. Firauni kila akitaka kumua, mke wa Firauni anamtetea Musa. Halafu huyu huyu mkubwa maadui anamlea kiumbe ambaye ndiye adui yake. Yaani kwake ni adui. Lakini huyu amelelewa na nani? Na Firauni. Lakini mwisho ni kwamba huyu amefanya nini? Amekuja ikawa ni sababu ya Firauni kuangamizwa. Mke wa mwisho ni nani? Mama Mariam. Mariam, mnamjua Mariam? Ni nani? Mama yake Nabii Allah Isa, si ndio? Nabii Allah Isa. Nasema Isa, si ndio? Nabii Allah Isa. Wewe unasema Isa, si ndio? Wewe ukisema Isa mimi nitakwambia Nabii Allah Isa. Kwa sababu mimi nazungumza nini? Kiarabu. Wewe unafikiria Kiswahili tu. Kwa hiyo Mama Mariam ni katika wanawake watakaoingia wapi? Hapa tukiuliza ni nani Mariam hapa? Ondoa mkono. Kuna mtu anaitwa Mariam? Una swali? Una swali? Unajua je, Mama Mariam amefanya nini duniani? Haujui. Inawezekana ameswali alfajiri, alasiri haswali. Tukiuliza Khadija ni nani? Unajua Khadija amefanya nini? Kwa hiyo hawa wanawake ambao wametajwa ni wanawake ambao pepo kwa wao ni halali, na hawa ni wanawake ambao wataingia peponi. Waliobakia tumeachiwa ni fitna kubwa, si ndio? Wanawake hawa waliobakia hawa ambao tunawatazama hapa, kuanzia mwalimu mpaka wanafunzi wote hawa ni fitna duniani, kwa sababu Mtume amesema kwa sababu fitna kubwa hapa, fitna kubwa ambayo Allah Mtume ameacha, fitna kubwa ni fitna nini? Ya wanawake. Unaona wanawake ni fitna kubwa, na mwanamke anaweza kulala pale analia, watu wakakupiga wewe na haujamfanya chochote, amesema tu huyo amenipiga na hujamdara. Lakini utaona wewe unalia, watu wanapita na huko wanacheka, wewe jitu jizima, wewe mtu mkubwa umepigwa na huyu. Anapolia mwanaume watu wanafurahia na wanashangaa, lakini anapolia mwanamke wanafanya nini? Wanakuchapa wewe, kwa sababu fitna ambayo Mtume ameacha ni fitna kina nani? Mke wangu hajasalimika, yule mwalimu wenu hajasalimika, yule ana kasoro chungu mzima. Wewe hapo mwanafunzi, wewe ambaye ni mwanamke una kasoro chungu mzima, una maradhi chungu mzima. Nyinyi wanawake nyote, mama yako ambaye ako nyumbani na mama yangu mimi na mama yake fulani, hawa ni fitna ndani ya dunia. Kukaa na wao inatakikaniwa tuvumilie sana, kwa sababu ni fitna ambayo Mtume ameacha duniani. Nafikiri tunaelewana. Lakini angalia moyo wako umependa kitu gani na moyo wako unataka nini. Moyo wako ukiwa na sifa ya kusubiri, utaishi na mwanamke mpaka ufe akuzike, ama yeye akufe umzike wewe, kwa sababu moyo wako una sifa ya nini? Ya kusubiri, na moyo wako wewe unapenda amani. Nimeona nieleze haya machache kidogo kukimbilia wakati. Ikiwa nimeteleza, nasema kila wakati huwa nasema mimi si mkamilifu, hakuna mkamilifu. Mkamilifu ni nani? Mkamilifu ni nani? Ni Allah Subhanahu. Nani mkamilifu hapa? Hakuna mkamilifu. Mwanadamu yeyote ana sifa ya nini? Ya kukosa. Kule kupata mwanadamu ni ajabu. Kwa hiyo ikiwa insha Allah haya nimeeleza haya machache, ikiwa nimekosa hata mimi mwenyewe ni mwanadamu, haina maana najua kila kitu. Na ikiwa nimepata, basi hii ni taufiki itokayo kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.